Ibra Chinga au vipi, all the way kutoka Oya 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 Gang. Bwana, hivi tunavyoongea mimi na wewe, Ibraah ametangaza ujio wa albamu yake mpya, lakini njiani akiwa kwenye maandalizi ya albamu yake mpya bwana, sasa hivi nimekutana na bonge moja la habari kutoka kwenye platform ya Boomplay, inaonyesha Ibraah amefikisha streams milioni 100. Tuelewane kidogo, milioni 100, ameingia Golden Club ya Boomplay. Ni kitu kikubwa sana, ni mileage ambayo wasanii wote wanahitaji, lakini Ibraah kwa mapenzi ya Mungu ameyapata. Nipo na Ibraah hapa live kwenye line. Ibraah, mambo vipi?
Bana, mimi niko poa, familia wanaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri mzee wangu. Happy 100 streams on Boomplay.
Thank you so much family.
Mwanangu, hiyo ni kitu noma. Mimi nimekutana nayo sasa hivi Instagram, moyo wangu ukashtuka, yani pa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru mashabiki zangu pia kwa sababu bila wao tusingefikia hapo. So yeah.
Noma sana. Kwa mara ya kwanza ulivyokutana na hili bango Ibraah, ni walikucheki kwanza Boomplay kukupa taarifa kabla hawajaposti ili tuone sisi wengine, au na wewe umekutana nayo tu kama tulivyokutana nayo sisi bango la umefikisha streams milioni 100, na ilikuwaje?
Nadhani nimeamka tu asubuhi nimekutana nao na wamenimention pale, wamepost kwenye page yao. Yeah, pia nikaona hamna shida kuonesha mashabiki zangu kwamba kitu alichokifanya ni kitu kizuri na ni kikubwa na ni love ambayo sikuitegemea, kwa sababu unapofanya kitu, sisi tunafanyaga vitu tuko studio tunajiandikia wenyewe mziki, tuko ndani, but ukiona watu wana enjoy mziki wako, watu wanafuatilia kazi zako, means yeah, una deserve kupata hicho kitu. So ni shukrani iende kwa mashabiki zangu na promoters wote, media zote ambazo zina support kazi zangu. Yeah, mimi nawapenda sana kwa sababu sina cha kuwalipa zaidi ya kuwapa shukrani.
Kabisa mzee wangu Ibraah, unajua hapa katikati yametokea mambo mengi sana kwenye mziki, wamefanya vitu vingi sana wanamuziki, lakini Ibraah na track yako ya Uhakika imekuwa pale, yani vitu vinatokea, mambo yanafanyika, Ibraah yuko pale, watu wameupokea wimbo wako, remix zote zimefanya vizuri, bado kukiwa na debate ya wimbo gani ni bora 2026, zinatajwa nyimbo zote, lakini ya Ibraah lazima itakuwepo pale katikati.
Yeah. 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 Yeah.
Uhakika imekuwa ni project ya namna gani kwa Ibraah, ukiachana tu na mwaka huu, lakini kwenye career yako yote ya muziki?
Hakika ni project, niseme tu PMEP ni PM, ni EP ambayo imeniletea matukio makubwa sana. Yani nilichoka expect kwamba kitapatikana na kilichopatikana ni vitu viwili tofauti, kwa sababu leo ukizungumzia Ibraah kuna shows zinapatikana za Kenya, za sehemu nyingi tofauti tofauti, lakini kwa sababu Uhakika imefanya vizuri, simu zinaita, watu wanaomba collaboration kwa sababu Uhakika imefanya vizuri. Lakini tu niwatoe off mashabiki zangu kwa sababu always mimi nafanya kwa ajili yao, na hata hiki pia ninachoenda kukifanya, albamu yangu ya 1B inayokuja kutoka hivi soon, ni kwa sababu ya mashabiki zangu. Wamenionyesha love ya kutosha na wamenionyesha kwamba sisi tuna uhitaji wa kusikiliza vitu vizuri, so watu wakae tu tayari kuenjoy muziki mzuri kwa sababu yeah, niko kwa ajili yao. Yeah.
Tuongelee album 1B. 1B ukiwa unamaanisha nini? Ni 1 billion, 1 boy, 1 nini? B ile inamaanisha nini?
Yeah, iko inamaanisha 1 billion, yeah.
1 billion ukiwa na maana ya gani? Ni kwamba ndio ndoto yako. Davido mwenzio ndoto yake ni kufikisha bilioni 30 kwenye akaunti yake. Wewe 1 billion unamaanisha nini?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unajaribu kufikisha kwa mashabiki zako?
1 billion kwenye maisha yangu ina historia kubwa na siwezi kuzungumzia vitu vingi kwa sababu ndio kitu kinachokuja hapo mbele. Nadhani watu wengi watanielewa zaidi, lakini ni 1 billion kwenye maisha yangu ni kama situation, right? Ni kama kitu ambacho kimenimotivate kufika hapa nilipofika, kubadilika kutoka Ibraah ambaye watu walikuwa wanamfahamu kuwa Ibraah mwingine ambaye anaenda kuwapa huo mziki mzuri ambao upo kwenye 1 billion. So watu wakae tu tayari na kuenjoy mziki mzuri kwa sababu tuko vizuri. Yeah.
1 bilioni kama inakuja hivi, kama inakuja inabidi atoe 1 bilioni, huyu ndo mambo mengine yafanyike na nini. Umeona upita nayo.
Ni situation ambayo siwezi kuisahau kwenye maisha yangu na ilinifanya nikapitia vitu vingi, so yeah, ni muhimu sana kuiweka kwenye historia pia ya maisha yangu kabisa. Ni kama kuiregister kwenye takwimu ya situation ambazo nimekutana nazo kwenye maisha yangu.
Nakuelewa.
Yeah.
Kuna namna inakupa hasira pia ya kwamba bwana, kama ni hivi maana yake mimi nina thamani ya hizi pesa, inabidi nifanye vitu ili niwe umo.
More than kwa sababu nadhani ndo kama navyosema tu vingi watavijua baadaye kwa sababu ndo project ambayo tuko nayo sasa hivi, so watu wakae tu tayari. Na hivyo unaona sasa hivi naamka sasa hivi mchana huko kwa sababu tunakesha kumalizia hizo nyimbo za albamu, watu wana mix huku, kuna mix killer huku, kuna Liza huku, kuna Mzee Tachi. So nyimbo ni nyingi sana na Najiuliza niwekee playlist ya aina gani, lakini inshallah
Kuna
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.